Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, mwezi haujamalizika baada ya Ramadhani kuondoka na kutuaga. Ni masiku tu yanayohesabika na wiki mbili zimemalizika. Lakini subhanallah, kana kwamba sisi si wale ambao kwamba ndani ya Ramadhani ilikuwa tukisoma Qur'an, kana kwamba sisi si wale ambao kwamba ndani ya Ramadhani ilikuwa tukifurika misikitini. Hali imebadilika sana, na hapa ndipo nasikitika kusema ya kuwa wanyama huenda wakawa bora zaidi yetu, kwa sababu mnyama kwa muda mwezi mmoja, kitu anachofanyishwa kwa mwezi mmoja anakizoea na ataendelea kukifanya bila kupata usimamizi wa mtu yoyote, maadamu ni ada na desturi yake, kila siku lazima kitu hicho akifanye. Napenda mara nyingi hupiga mfano wa punda. Punda atabebeshwa mitungi ya maji apelekwe kisimani na maji ijazwe arudi nao nyumbani. Baada ya wiki mbili utamweka mitungi bila wewe kwenda na yeye kisimani, na kule akijaziwa maji atayapeleka maji nyumbani bila mtu yoyote kumwelekeza barabara. Ni kwa nini? Kwa sababu atikrar yuallimu alhimar. Lakini mbona sisi muda wa siku 30 tulikuwa tukijaa misikitini, tukiisoma Qur'an, tukifanya kila khairi, na baada ya siku 30 tumekosa mazoea hayo. Hali imerudi vile vile ilivyokuwa kabla Ramadhan. Na kuna wale waliobadilika ndani ya Ramadhan na wale ambao kwamba Allah hajawajalia kubadilika ndani ya Ramadhan, isipokuwa kitu pekee walichokizoea ndani ya Ramadhan ni kuketi njaa. Ndio sasa mtoto kwambia, bwana, laiti ningefunga, waweza amini leo siku nzima mpaka magharibi ndio nakumbuka kwamba sijakula, kwa sababu Ramadhani yake alizoea kuketi njaa, lakini hakuzoea kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Waislam, ibadallah, as'alukum wa as'alu nafsi al-khati'a wa as'alu nafsi al-khati'a, limadha fasadat ahwaluna wa kathurat dhunubuna wa qasat qulubuna wa dha'ufat nufusuna. Na waulizeni nyinyi na kujiuliza mimi nafsi yangu ambayo kwamba imejawa na madhambi mengi, lao ingekuwa si stara ya Allah hamunge makinika kunisikiliza, basi bali mungepata ujasiri wa kunishusha chini mumweke mwingine. Lakini tunamuomba Allah kama alivyotustiri bila kumuomba, basi tunatarajia atatusamehe baada ya kumuomba. Kwa nini nyoyo zetu, hali zetu zimeharibika? Kwa nini madhambi yetu yamekuwa mengi? Kwa nini nyoyo zetu ziko na kutu? Kwa nini nafsi zetu zimedhoofika? Dhalikum ayuha alahibba lamma naqasa imanuna bimaadina wa dha'afa yaqinuna biliqa'i rabbina wa ghalaba rajauna ala khawfina فآثرنا الدنيا على الأخرى ونسينا الطامة الكبرى يوم يبعثر ما في القبور ويحصل ما في الصدور ويعلم المفرط أنه ما كان إلا في غرور. Tumefikia hali hii ya madhambi mengi wakati imani yetu kwa kuwa tutarudishwa kwa Mola wetu imepungua, na tumekuwa ni kana kwamba tunashaka tutarudi kwa Allah ama turudi. Ni kwa nini Allah tabaraka wa taala mara nyingi katika Qur'an akituamrisha kufanya jambo lolote zuri anatutajia sifa ya kumwamini yeye na kuamini siku ya mwisho? Mtume sallallahu alaihi wasallam akituamrisha kufanya jambo lolote zuri anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Kwa nini haya mambo yote mazuri kwanza anatangulizwa kumwamini Allah na siku ya mwisho? Kwa nini? Kuna faida gani? Kwa sababu ukimwamini Allah utafanya ili upate malipo kwa Allah, usipate malipo kwa yule unayemfanyia. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika sisi hatupotezi malipo yoyote atakayefanya matendo mazuri. Pili, ukiamini kwamba utarudishwa kwa Allah, wafahamu ya kuwa kile kizuri unachokifanya si kwa faida wa yule unayemfanyia, bali faida ni yako wewe unayefanya, kwa sababu in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, kwa sababu man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Sasa ukijua kwamba utarudi kwa Allah, unapata morali ya mazuri kukithirisha kuyafanya, kwa sababu mbele ya Allah aljazau min jinsi al-amal, faman zara'a khairan fayushaku an yahsuda raghbatan wa man zara'a sharran fayushaku an yahsuda nadamatan wa sharru an-nadama nadamatu yawm al-qiyamah. Yoyote ambayo kwamba atapanda mazuri atavuna mazuri, na atakayepanda mchele asitarajie kuvuna maharagwe. Ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Sasa pale tutakapoamini tutarudi kwa Allah, ndo hapo tutakapojiuliza, je, tukirudi kwa Allah sisi tushajiandaa au tutakuwa miongoni mwa wale watakaosema ya laitani qaddamtu li hayati, laiti yangu mimi ningetanguliza mazuri kwa ajili ya maisha yangu. Kwa nini nasema li hayati? Je, duniani ilikuwa una uhai? Duniani uhai tulikuwa nao, lakini uhai wa dunia ilikuwa ni uhai wa kutulaghai, si uhai wa uhakika. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, qul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala yudhlamuna fatila. Maisha duniani ilikuwa ya kudanganyana, ni maisha ambayo kwamba ni mafupi sana. Nilikuwa nikizingatia sana na nikifikiria sana. Ni kwa nini mara nyingi Allah katika Qur'an akitaja dunia anaitaja kwa kuionesha ni duni, haina thamani, ni ndogo sana, ni chache, mpaka Allah alipokuwa anatueleza ni namna gani ametuumba, akatueleza katika Suratul Mu'minun, walaqad khalaqna. Allah anaeleza katika Qur'an, tumemuumba binadamu min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Kwanza ametueleza ni namna gani ametuumba. Baada ya kuumbwa mtu akapewa uhai, huyo yafanya nini? Si anaishi. Baada ya kushapewa uhai, ilikuwa Allah baada ya kumaliza kuelezea kutuumba sisi, aje atuelezee sisi kuishi kwetu. Lakini maisha yetu ni madogo sana, mpaka Allah aliona atapoteza time kuelezea maisha yaliyokuwa madogo, akasema mbele, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Hakusema mtaishi, alisema baada ya kuumbwa mtakufa, kwa sababu haya maisha duniani ni mafupi sana, mpaka Allah amewacha kuyaeleza baadaye tutakufa. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, kisha tutafufuliwa siku ya kiyama. Ndugu Waislamu, swali la kujiuliza mimi na wewe, je, tunaamini kwamba kuna siku tutarudishwa kwa Allah? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un? Hivi mnadhania mumeumbwa tu kiupuuzi bila malengo? Na iwapo tunaamini tumeumbwa kwa malengo, ni lazima turudi kwa Allah, ahesabiwe kila yule ambao kwamba ameletwa duniani. Je, ameyatekeleza malengo ya yeye kuletwa duniani ama hajayatekeleza? Ni lazima tutarudi kwa Allah tuhesabu. Sasa mimi na wewe, je, tunaamini? Na je, kuamini kwetu kumeleta athari gani ndani ya nyoyo zetu? Yule ambaye kwamba tunamuita ni kafiri, huenda kamwe aamini kwamba atarudishwa kwa Allah. Kwa hiyo yeye akizini, hakuna kitu kinamfanya asizini, kwa sababu yajua mimi sirudi kwa Allah na mimi sitahesabiwa na Allah. Bali wengine wanasema maneno yale yale yaliyotajwa katika Qur'an, waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr wama lahum bidhalika min ilmin inhum illa yadhunnun Wa idha tutla alayhim ayatuna bayinatin ma kana hujjatuhum illa an qalu utu biabaina in kuntum sadiqin qul illahu yuhyikum thumma yumitukum thumma yajma'ukum ila yawm alqiyamati la rayba fihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun walillahi mulku as-samawati wal ard wa yawma taqumu as-sa'atu yawma'idhin yakhsaru al-mubtilun. Allah anaeleza katika Qur'an hawa wasioamini kwamba kuna usiku tutarudi kwa Allah, wanasema ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, hii ni uhai tu wa dunia, tunaishi na tunakufa. Wama yuhlikuna illa ad-dahr, ni zama na wakati ndio inatufanya tufe, lakini hakuna mwingine anayetufanya tufe. Ni muda wako ukifika utakufa tu. Wama lahum bidhalika min ilmin inhum illa yadhunnun, hawana elimu kwa hilo isipokuwa wao wako katika dhana. Allah sema wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, wakisomewa aya zetu zilizokuwa wazi kabisa, ma kana hujjatuhum, haikuwa hoja yao, illa an qalu tu biabaina in kuntum sadiqin, isipokuwa ni pale wanapodai na kusema ikiwa kweli tutafufuliwa basi wafufueni mababu zetu. Pale wanaposema wafufueni mababu zetu, huwa wamemwambia Mungu ama wamemwambia huyu anayewaambia kwamba tutafufuliwa. Kwa hiyo wengi wanasema hivi, inna haulai la yaqulun in hiya illa mautatuna alula wama nahnu bimunsharin fatu biabaina in kuntum sadiqin. Wakanu, Allah anaeleza katika suratul Waqi'a tena, wakanu yaquluna a idha mitna wa kunna turaban a inna lamub'athun aw abauna alawwalun qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Wanadai wazazi wetu wafufueni. Allah ashasema kufufuliwa ila yaumi waqti ma'lum, mpaka wakati aliopanga yeye. Ikiwa wakati huo hujafika hatafufuliwa, kwa sababu ashasema thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, siku ya kiyama tutafufuliwa. Sasa sisi kuamini kwetu kwamba tutarudi kwa Allah tuhesabiwe, imeleta athari gani katika nyoyo zetu? Kwa sababu Muislamu yozini kama kafiri anavyozini, Muislamu youa kama kafiri anavyoua, Muislamu yoiba kama kafiri anavyoiba. Yule asiamini nitarudi kwa Allah nihesabiwe yofanya yote, kwa sababu yoamini hakuna atakayenihesabu na kunihukumu na kuniadhibu. Sasa mimi na wewe Muislamu tunaamini tutarudi kwa Allah, mbona hali zetu hazina tofauti? Bali sisi ndo tunakuwa mamasta na mahodari katika kukata watu mapanga, katika kuwapora watu, katika kuwadhulumu watu. Je, hatuamini tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala tuhesabu? Ni kwa nini Allah katika Qur'an amesema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtarudishwa kwa Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kwa yale yaliyochuma nafsi hiyo na hakuna yoyote atakayedhulumiwa. Hii tupatie funzo, ikiwa sisi tutarudi kwa Allah lazima tujiandae maswali tutakaoulizwa. Wakifuhum innahum mas'ulun, sisi tutaulizwa mbele ya Allah. Si aibu mtoto kufeli mtihani wakati hajui maswali gani atakaoletewa, lakini ni aibu pale tutakapofeli mtihani wakati tunajua hapa duniani siku ya kiyama ni maswali yapi tutakaoulizwa. Ni aibu sana. Kwa hiyo ni mimi na wewe tujiandae, tujue ya kuwa sisi tutaondoka. Ibadallah, al-imanu bil yawmil akhir ruknun min arkani al-iman, kuamini siku ya kiyama ni ruknu katika ruknu za iman, wa sababun lirusukhi qalbi fil irfan. وكثيرا ما يقرن الله تعالى بين الإيمان به والإيمان باليوم الآخر. Ni sababu ya kufanya imani ikite vizuri ukiamini utarudi kwa Allah. Na mara nyingi Allah akitaja kuaminiwa yeye yotaja siku ya kiyama pia. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho. Tukiwa wakweli wa kuamini haya yote, tutakuwa wepesi wa kufanya mazuri hata kama yako na dhiki ndani ya nyoyo zetu, na kuacha mabaya hata kama yako na utamu ndani ya roho zetu.
Dhalikum anna man lam yu'min bil ma'ab wal jazaa'i wal hisab wal thawabi wal iqab fala yumkin an yu'mina billahi rabbil arbab. Yoyote asiyeamini kwamba kuna marejeo, tutarudi kwa Allah na tutalipwa na kuhesabiwa na tutapewa thawabu kwa mazuri tuliyoyafanya na pia kupewa ikabu na punishment kwa mabaya tuliyoyafanya. Ikiwa utaamini kwamba tutarudi kwa Allah, basi wewe haui ni mwenye kuamini kwamba umemwamini Allah tabaraka wa taala. Haui hivyo. Allah tabaraka wa taala anatutolea mfano uliokuwa wazi ambao kwamba kila siku tutauona duniani. Anasema wa ayatul lahumul ardhul maita ahyaynaha fa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wafajjarna fiha min al'uyun liya'kulu min thamarihi wama 'amilathu aydihim afala yashkurun. Na alama tosha ya kuonesha ya kuwa Allah atatufufua sisi ni ardhul maita, ardhi iliyokufa. Ahyainaha, tunaipatia uhai ardhi hiyo. Fa akhrajna minha habban, tunatoa tembe katika ardhi hiyo, tunaimeesha yani. Hiyo tembe inatoa mazao na matunda na tende na inab, zabibu. Faminu yakulun, tunakula kutokana na hayo mazao yaliyotoka katika ardhi hii. Allah sema hivyo tushukuru, tukaamini kwamba sisi tutafufuliwa hivi hivi. Allah anasema tena katika Qur'an, Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaba fasuqnahu ila baladin mayitin faahyayna bihi al-ardha ba'da mawtiha kadhalika an-nushur. Yeye Allah ndo anatumana upepo, upepo unakusanya mawingu, kisha haya mawingu yanapelekwa katika ardhi iliyokufa. Allah anateremsha mvua katika ardhi hiyo, ardhi inapata uhai na inatoa mimea. Mwisho Allah sema kadhalika nushur, hivyo ndivyo tutakavyowafufueni. Kwa nini tena tuwe na shaka? Allah amejalia sisi tupande ndo tutoe mazao tule, ili tujue vile tunavyopanda na kulima na kuingiza ndani ndivyo sisi tunavyoingizwa ndani na ndivyo tutakavomea tutoke. Ardhi inapasuliwa, mmea unatoka, kwa sababu Allah ashasema anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Na hivyo hivyo ndio itakavyokuwa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa idha alquburu bu'thirat. Makaburi haya yatageuzwa, yatapasuliwa, tutatoka sisi pia. Kwa hiyo tuwe na yakini sisi tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Yeye Allah tabaraka wa taala aweze kutuhesabu kwa yale ambayo kwamba yote tumeyafanya. Ibadallah, la taghurrannakum alhayatu ad-dunya fa innahu kullu man 'alayha fan. Tusighurike na uhai wa dunia, kwa sababu yote yaliyoko juu ya dunia yatakwisha. Kullu hayyin sayafna wa kullu jadidin sayabla wama hiya illa lahdhatun wahida takhruju fiha ar-ruhu ila bari'iha fa idha al-'abdu fi 'idad al-amwat. Kila aliyokuwa na uhai atakufa na kila kipya kitazeeka. Ni muda mchache tu, dakika chache tu, ghafla bimvu uliokuwa naye unaambua ni marehemu na ni maiti. Inatoka roho inarudi kwa yule aliyeumba roho, na hapo ndipo mja anahesabika miongoni mwa wafu waliofariki. Waislamu, hii siku ambayo kwamba tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ameita akasema ni yauman thaqila, ni siku nzito sana. Na siku hii imepewa sifa katika Qur'an. Maulama wameongelea baada kusoma aya hii katika suratul Ma'arij, ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ni siku moja, lakini siku hiyo ni sawasawa na miaka 50,000. Wallahi, aya ukizingatia zaidi ndo utajua, ukipiga mahesabu na kujiuliza maswali, laiti mimi na wewe tutapewa miaka 100 tuishi duniani, katika siku ambayo kwamba ni sawasawa na miaka 50,000. Piga mahesabu miaka 100 utakaopewa duniani itakuwa imechukua mizani ya masaa mangapi Katika siku moja yenye sawia na miaka 50,000. Hebu piga mahesabu itakuwa ni masaa mangapi? Ndio maana Allah mara nyingi anasema maisha ya dunia ni madogo sana, kwa sababu ikiwa siku moja ya kiyama ni sawasawa na siku ya miaka 50,000, si miaka 50 Waislamu, si miaka 500, si miaka 5,000, ni miaka 50,000. 50,000, piga mahesabu kwa miaka 100 utakaoishi duniani, itachukua masaa mangapi kwa siku ambayo kwamba ni sawasawa na miaka 50,000? Itachukua jisaji moja? Wallahi hata haichukui dakika 10, hata jisaji moja dakika 10 haichukui, kwa sababu siku hiyo ni kubwa sana, siku hiyo ni nzito sana, kwa sababu iko na mashaka na mazito na mateso ndani ya siku hiyo. Wewe piga tu mahesabu, uketi katika mateso na adhabu, siku moja tu utaiona ni sawa sawa na mwaka, na hiyo ni adhabu ya duniani. Je, adhabu ya siku hiyo nzito itakuwa ni kiasi gani kwetu sisi? Allah tabaraka wa taala anaeleza kwamba siku hii ni sawa sawa na miaka 50,000. Tasoma hadithi hii ya Miqdad nifunge khutba yangu ya kwanza. Miqdad ibn al-Aswad amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi, anasema tudna shamsu yawm al-qiyama min al-khalqi hatta takuna minhum kamiqdari mayl. Anasema itakaribishwa jua kwa viumbe siku ya kiyama mpaka ili jua na viumbe itakuwa masafa yake baina ya jua mpaka viumbe ni masafa ya mail moja. Sasa hivi Waislamu jua liko mbali kiasi gani? Wana science wanasema jua liko mbali kwa kiasi ya mail 93 milioni. Mail milioni 93 ndo masafa ya jua na sisi huku chini. Na wewe waonaje jua liko lapiga mchana, uambie utatembea na miguu, wasikiaje mguu wachomeka, watembea ukinyatanyata, watafuta sehemu ya jua. Na hii siku ya kiyama ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu watafufuliwa hufatan uratan ghurla, watafufuliwa wakiwa hawana viatu, miguu chuma, watafufuliwa wakiwa uchi kama walivyoingia duniani wakiwa uchi, kama badana au ala khalqin nuidu, kama tulivyoanzisha umbile la mwanzo ndivyo tutakavyowarudisheni. Utafufuliwa aliyekuwa hujatairiwa. Sasa jua limeteremshwa kutoka mail 93 milioni imeletwa mpaka kiasi cha maili moja peke yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watamwaya jasho kulingana na amali zao mbaya walivyozifanya. Amali mbaya walivyozifanya ndo jasho lako litakavyokuwa. Kuna mtu ambaye kwamba jasho lake litafika kwa kiasi ya macho mawili ya miguu. Kuna mtu jasho lake litafika kwa kiasi ya magoti yake. Kuna mtu jasho lake litafika kwa kitovu chake. Kuna mtu jasho lake litafika mabegani mwake. Kuna mtu jasho lake litafika shingoni mwake, mdomoni mwake, hadi masikioni mwake. Hebu tutasawar hiyo jasho itakuwaje ikiwa sahi jua liko mail 93 milioni na tutoa jasho, tomoya jasho, tuko na mafeni na maesi. Siku hiyo hali yangu na yako itakuwa vipi Waislamu? Tutakuwaje? Ndo maneno mazito ilikuwa akiyasema Daud alayhi salam, ya Rabbi inna la nasbiru ala harri shamsik fakaifa nasbiru ala harri narik. Ewe Mola wangu, sisi hatuwezi kusubiria katika ukali wa jua lako, liko mbali mail 93 milioni. Vipi tutaweza kusubiria ukali wa moto wako? Vipi tutaweza kusubiria jua la siku hiyo litakaokuwa karibu yetu sisi kwa kiasi cha mail moja? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Islam, Anasema tena Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ya'raqu an-nasu yawm al-qiyamati hatta yadhhaba araquhum fil ardi 70 dhira'a wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum. Anasema watu siku ya kiyama watatoa jasho mpaka mtu jasho lake lilivyokuwa lingi linaweza kupimwa kwa dhiraa 70. Dhiraa 70 ni kuanzia hapa hadi hapa, yani hii masafa kuanzia hapa hadi hapa mara 70. Piga wewe itakuwa ni urefu kiasi gani mtu amefinikwa na hayo majasho. Mtume asema wengine itawafinika majasho hadi midomo yao, hadi itafika katika masikio yao. Waislamu, hili ni jambo moja tu nimeelezea la siku hiyo ambayo kwamba ni nzito, na kuna mambo mengi sana. Malengo ya kueleza haya ni tufikirie hali itakavyokuwa siku hiyo, alafu tujiulize na sisi je, tutakuwa miongoni mwa hali hiyo ama tutatafuta njia? Ikiwa watu watapigwa na jua kiasi hicho, watoe jasho kiasi hicho, je, ni wote? La, kuna wale ambao kwamba wao hata jua hawatalisikia, kuna wale ambao kwamba hata jasho hawatatoa, na hao ni wale watakaozibwa na kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Na biidhnillah khutba ijao tutawaongelea hawa watu, ikiwa tunaendelezea khutba kuongelea mashaka na tabu tutakazozipata siku ya kiyama, hadi mwisho tujue ni yupi Allah atakayemjalia awe ni mwokozi wetu mwenye kututatulia tabu ambazo kwamba zitatukumba siku ya kiyama. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi na atufanyie wepesi, tuwe ni wenye kuwafanya yale yanayomfurahisha na kumridhisha na kuacha yote yanayomghadhibisha na kumkasirisha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum.